Episode nyingine ya Miyeyusho kupitia hapa SNS. Unafahamu tulifanya episode moja tu mwaka jana, so mwaka huu 2022 hii ndo kwa mara ya kwanza kabisa tunapiga stories za Miyeyusho kupitia podcast hii ambayo inaitwa podcast ya Miyeyusho. Mimi naitwa CreezFovors. EskoDonald yuko hapa. Of course sisi tumekuwa kama kuna watu wanatufananisha bwana.
Kama
Kuna mtu mmoja amekutana naye anasema mbona mnafanana nyinyi mapacha? Au kwa sababu tunafuga ndevu na nini?
unajua muda mwingi tuko wote. Kwa hiyo unajua ile kuwa wote pamoja ile watu wanatufananisha.
Sio tuko pamoja. Kuna mwingine akasema nyinyi nikiwaangalia kwa nini wote mnafuga ndevu? Kuna mwingine akanichekesha akasema yani hata tukiwa site hivi ukiona watu wanaingia wenye ndevu basi ujue SNS wameingia.
Anasema mmoja anasema kwamba moja ya sifa ya kufanya kazi ya SNS ni kufuga ndevu.
Kufuga ndevu
Lakini Giant hana ndevu.
Hajabarikiwa kuwa na ndevu. Angekuwa nazo angefuga.
Hajabarikiwa kuwa na ndevu. Yeah, kwa hiyo sio sheria.
Bwana Jaha ana ndevu, Harith Jaha.
Sio sheria ya kuwa na ndevu.
Sio sheria. Yeah.
Ni baraka tu za ukoo hizi.
Mwaka umeanzaje kwako?
Umeanza vizuri kwa sababu kama unaanza mwaka ni mzima. Yeah, uko na afya. Of course sio mbaya kwangu. Mimi niko vizuri tu yani. Kama unavyoniona. Maisha yanaendelea, sijui kwako.
Of course, safi kama unajua unasema ukishatoboa mwaka unamshukuru Mwenyezi Mungu alafu mambo mengine yanakuwa yanaendelea.
Yeah, kama kawaida.
Lakini kuna watu wameanza mwaka vibaya. And of course tutazungumza kwa sababu tutapiga deep sana kidogo leo kuhusiana na masuala haya, watu kupungua kwa stress za mahusiano na nini. Unafahamu vitu kama hivyo.
Yeah, kweli.
Ndugu yangu, kuna kipindi nakumbuka ulipitia msala mzito sana wewe.
Mimi kipindi
Maana nikajua kipindi kile ndo nakupoteza kabisa.
gani hicho? Vipindi vingi.
Kile
Kipindi cha vipi? Kipindi gani hebu?
kipindi cha yule catfish. Yule dada bwana, unajua hey, kile kipindi nakumbuka ile siku no ukukonda, lakini bila kuja kugundua mapema ingekuchukua.
Ila sijakonda. Sikukondaga.
Yaani kwa mfano yule dada angeamua kukuchezea kwa muda labda wa kusema hata wiki au mwezi hivi, anakutwist kama kafariki na hajafariki. Labda kwanza, unajua kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi haelewi hiyo story. Kwanza wewe mlianzaje mpaka mkajikuta mnaingia kwenye mahusiano ya kwenye simu na mtu ambaye hata umjui?
Lakini zamani kwanza sema, hebu liweke wazi kwanza, hebu liweke sawa kwanza hilo.
Of course hii ni throwback. Ni zamani, ni zamani.
Liweke sawa, ni zamani, sio sasa.
Yes. Yes, hii ni zamani.
Ni zamani sana. Mwaka juzi 2018.
18 na 19.
18 ile?
19.
19 mwanzoni basi.
Kwa sababu 18 ndio ulikuwa msiba wa mamangu mimi, alafu ilikuwa ni baada ya msiba wa mamangu, yeah.
Okay. Kwa hiyo ni 19 mwanzoni, hii hapa ni 22.
Yeah.
Kwa hiyo ni mitatu hivi, mitatu miwili, ni muda mrefu sana.
Kama miaka mingapi imepita hapa? Kama miaka 3, yeah. Miwili na nusu tuseme.
Leo kipindi kile tuna unajua kipindi kile bwana, yule kwanza yule alikuwaje? Yule mtu alinidanganyaga bwana. Umeona, alinidanganya alafu ilitokea ndio tukawa katika hiyo kama vile kwenye mahusiano ya mbali. Mnawasiliana nini? Mtu najua atakuja Bongo siku moja, umeona. Alafu sasa mimi unajua alisema, aliambia ipo Nairobi.
Alikuwa nchi gani? Kenya.
Umeona, alisema yuko Nairobi Kenya. Alafu mimi waga nikiamua kwa labda kumzimia mtu kuwa naye hata kama yuko mbali namuona, mimi naamua kumpendaga mtu kweli yani. Unajua mimi niko real. Umeona, waga sina ile kwamba nini. Kwa hiyo nilimwamini fulani kipindi kile mwanzoni. Na katika hichi kitu wewe unashiriki kwa asilimia kubwa, unahusika.
Nahusikaje?
Umeona, mimi kudanganywa kule, wewe ulikuwa ni source.
Kivipi yani? Kwa maana nilisupport au?
Yani kwamba wewe kwa sababu yule mtu bwana alikuja alinicheki kwanza Facebook. Na kabla hapo yule ni shabiki kwanza wa SNS. Inaonekana anafuatilia sana stories zetu.
Yeah.
So sisi tumeanza kazi hapa mwaka 2018. Umeona? Kwa 19, kwa hiyo tulivyoanza kipindi kile alikuwa ni miongoni mwa mashabiki wa mwanzoni mwanzoni wale. Umeona? Sasa mimi pekee nimeanza ndio hivyo tena, nipo nini. Nikasema mwingie mwaka mwanzoni mwa mwaka pale akaja Facebook. Umeona, akanicheki. Umeona, mambo sijui nini, akasema anaitwa sijui jina gani, sijui nimemsahau.
Asimtaje, hataki kumpa credit za bure kwa sababu amezingua sana.
Umeona, akanitumia picha kama tatu hivi.
Yeah.
Maana mimi nikasema hebu nitumie picha basi nikufahamu. Unaona, akanitumia picha kama tatu, nikasema ai, oya vipi tena,
Ukapagawa.
mbona chombo chombo, umeona?
Ukajaa,
Na wakati huo mimi nipo sina mahusiano, sina nini, yani nipo tu hivyo.
Yeah.
Akasema mbona hiki chombo?
Yeah.
Mbona chombo chenyewe yani tufanye shombe shombe hivi vitu vyangu. Nikasema nikakuonyesha. Kwanza mimi kuangazia picha nikaona kwamba kama hizi picha Kama zina tofauti. Picha tatu katuma za watu weupe, wanawake. Muone mashombe shombe.
Yeah.
Nikiangalia zile sura kama hazina mfanano yani. Mjomba nikakuuliza, wewe mjomba wewe. Nikamwambia Chris, hebu angalia hizi picha. Huyu ni mtu mmoja, mbona kama sielewi? Ukaniambia ndo mwenyewe huyu, itakuwa picha tu hizi.
Aha.
Unakumbuka lakini?
Hiyo nakumbuka.
Ukaniambia huyu?
Na nitakwambia kwa nini. Unajua
Ila ungeniambia bwana mimi ningemfutilia mbali.
No, sikia njoo nikwambie kitu kimoja. Ulikuja kuniuliza wakati ambapo tayari nikikuangalia wewe mwenyewe tayari ushakolea yani. Ushaona.
Kwa hiyo uko radhi mimi nipotee kwenye shimo la mamba kwa sababu nimekolea?
No, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Na unajua ukishakolea ni kama ulinipiga upofu na mimi wa kujudge sana zile picha. Unipata vizuri kwa sababu mimi najua napenda upate kilicho bora na wewe pia unapenda nipate kilicho bora.
Ndio.
Unapenda niwe na furaha, napenda una furaha pia, au sio? So nikaona furaha yako pia na namna ambavyo uko excited unanionyesha wow, nikamwambia mwanangu nikasema bwana huyu mwenyewe huyu. Kiukweli sikugundua na mimi pale niliingia chaka, sikugundua.
Kwa hiyo safari hii unahusika.
Kwa kama nilihusika nitakubali kwenye hilo kwa sababu sikugundua. Alafu kitu ambacho watu hawajui ni kwamba mimi na wewe tunaga siri yani. Yaani unamjua mtu wangu mimi na mimi namjua mtu wako.
Yeah, for sure.
Yaani ni jambo ambalo sio la kusema kufichana na nini. Au sio? Kwa hiyo ulikuwa lazima uje kuniuliza nithibitishe bwana kweli kweli yaliyomo yamo yamo.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, lakini sasa head pale of course ndo yalitokea mimi na mimi nakubali ama nakiri kushiriki kwenye kukutia kwenye chaka bovu.
Bwana. Yeah. Yaani wewe ulinipa nguvu kuniambia ndo mwenyewe. Kasema kama jamaa kasema ndo mwenyewe, mimi macho yangu mwanzoni kanaona atakuwa ndo mwenyewe huyu. Kwa hiyo tukabidi sasa mimi kule FB kule waga sio shabiki sana wa Facebook.
Mimi kwanza siamini Facebook.
Nikabidi tuhamie WhatsApp. Umeona bwana. Kuja WhatsApp ni pale akaweka picha, profile picha nyingine. Lakini ya shombe shombe. Kwa zile tatu na nyingine ya nne kuziangalia, yani tofauti, lakini mimi sasa umeniaminisha tena mimi na mimi kama vile kuna upofu yani, kama sasa nikasomea dua yule alikuwa yule mtoto yule.
Ushapigwa upofu
Sasa alinipigia dua mimi nikasema atakuwa ndo mwenyewe huyu. Unaona?
Yeah.
Basi bwana kaanza machati nini hivyo nini, tutuma picha nyingi nyingi, asema kwanza babake kwa Marekani. Umeona? Babake kwa Marekani. Akasema yeye ni Muethiopia. Asili yake.
Ethiopia.
Babake ni Muethiopia, mama ni Mkenya. Umeona?
Ila baba anakaa Marekani, yeye na mamake wako Kenya.
Baba yuko Marekani. Mama sijui yuko Ethiopia, kina sijui nini, sijui kikaa, sijui nini.
Afia anaishi Kenya.
Kenya yeye. Yeye Kenya ana saluni kubwa sana pale Kenya. Anawafanya kazi.
Yaani alikutengenezea imagination kwamba ni mtu fulani amefanikiwa, tajiri yani.
Doni kazi zake anafanya kwenye PC nini, anafanya biashara kwenye laptop nini, na watu wako Oman yuko anawasiliana, kufanya biashara nini, kuuza bidhaa, mafuta nini.
Hana shida ndogo ndogo. Yeah.
Umeona? Basi hapa naelekea kwenye nani ofisini kidogo sio nini nini. Umeona? Driver wangu anakuja kunichukua hapa nini. Nipo kwenye balcony nafagia.
Aya.
Kwenye balcony ni gorofa ni.
Na yeye gorofani, yani kwamba anaishi gorofani, yani anamiliki mjengo, yeah.
Kwa hiyo yani mtu fulani kishua. Kwa kichiki umri wake ni mdogo, alafu mafanikio, alafu kama ana akili nyingi sana yani. Mimi ndo nazidi kukolea mwanangu. Sema nakuja huko sio nini. Umeona?
Yeah, nakumbuka hapo kuna story moja ukanisimulia, kuna siku sio na drive, anakwambia na drive kama anasema anatekwa, kuna watu kama wanamfuatilia na nini.
Anataka kutekwa. Hiyo mwanangu hiyo si mbele mbele huko.
Aha.
Kwanza nikawa Chris yupo. Ukaongea naye, uliongea mkongea na shemeji yako. Amkongea na shemeji yako.
Yo, mimi hata sikumbuki. Kama kuongea hivi tulisha kuongea na mimi.
Mshaongea.
Mimi kuongea na mimi kabisa.
Kuongea naye afu kama ana sauti nzuri, ukawa unamsifia. Ilikuwa ni usiku.
Inawezekana.
Umeona, ilikuwa ni usiku siku hiyo, tuko ofisini pale, umeona room kwetu mule, chemba kule.
Inawezekana. Yeah.
Ukaja. Umeona, nikawa naongea naye, wewe pia ukawa mwangu ilikuwa mimi yani naongea na simu muda mwingi mpaka sikio ile napata moto rafiki yangu. Umeona, naongea na simu sana. Yani, hii nini hivyo nini sasa imeenda. Akananiambia mimi nilikuwa na ex wangu anaitwa,
Jana tuweke 16 hapo AC.
umeona, na ex wangu anaitwa Alex.
Ex wake.
Huyo Alex sio ilikuwaje, sio alimfumaniaga. Kwa baada ya kumfumania wakaachana. Kwa hiyo Alex anakaa Marekani. Umeona? Yeye ni Mkenya huyo. Yeye anakaa Marekani huyo Alex.
Dada dek.
Yaani watu wake ni watu wa Marekani tu yani. Umeona? Kwa hiyo asema, bwana leo nimeshangaa hapa nyumbani amekuja maua.
Katumiwa.
Kumbe Alex yupo Nairobi bwana, amekuja sijui ni nini.
Hajaniambia wala nini.
Ananisumbua. Umeona eh? Ananisumbua sijui ni nini. Nikamwambia bwana wewe. Ni sasa mimi kusikia jamaa amekuja. Kanaumia kwa jamaa vipi huyu?
Anakuja kuniharibia kutia mtumbua, mimi kitumbua mchanga.
Umeona? Ya kuniharibia michongo yangu na kuniharibia, na kuniharibia mzee. Afu hivyo yani amekuja nyumbani sijui ni nini. Akasema sasa mbona kama hii kizaazaa hiki? Umeona? Sasa akawa story ni kwamba mchizi anamsumbua nini, anataka warudiane. Mimi siwezi bwana, nini nini. Maana anasema iko yeye wa kwanza na mdogo wake sio wa kike. Akapea nitumia picha ya mdogo wake. Lakini mwanangu wewe acha mshikaji wangu, yani noma sana, umeona?
Alafu hata ukawa uangalie kama wanafanana na mdogo wake wala nini.
Nikishikizie picha leo katumia picha sijui mama kaenda gym eti. Katumia picha mazoezi, nikicheki ile profile picha sura na picha ya gym, huyu ana mashavu, huyu mashavu hana kwenye profile picha hapa tofauti yani.
Alafu kibaya zaidi ni kwamba hamjawahi kuzungumza kupitia video call. Nakumbuka hataki, anakwepa.
Hataki. Yaani mzee video call kwa usili pale kampiga video call na kama vile unajua mtu akiziba na kidole, unaona kama damdamu kama kidole.
Kaweka kidole kwenye kamera.
Huyu vipi si kama doni mbona mwana mimi si nini video call hataki.
Anaogopa nini?
Umeona? Sasa mimi hizo kwa sijazijua kama huyu mtoto alinifanya.
Uko ushakolea.
Afu usilinjaza ndugu yangu.
Mimi usinisingizie sana sasa kwa sababu mimi sikukupa, yani mimi
Yaani ilianzia pale mwanzoni. Mwanzoni pale. Unaambia ndo mwenyewe.
nilikusupport.
Kama ndo mwenyewe.
Lakini vingine sasa itakao jiongeze mwenyewe sasa.
Mwanangu kaa hapa ndo mwenyewe. Sasa
Kwa sababu nicho nikwambie, mapenzi ya mbali haiwezekani. Ukiwa na mapenzi ya mbali lazima mtazungumza na mtu wako, lakini pia kwa mtu ambaye hamjawahi kuonana, video call ni kitu muhimu sana.
ndio. Muhimu sana for sure.
Yaani usije siku moja, na hii ni kwa watu wanaotusikiliza na kututazama, yaani usije ukaingia kwenye mahusiano haya ya mbali na mtu ambaye mmewasiliana ama mmekutana social media, alafu kila siku mnaongea tu kwa voice call na nini, hakuna video call, yaani umjui hata anafananaje. Utakuja kudate mazombi kipindi kingine.
For sure mwanangu. Kwa hiyo kaa video call hataki nini? Akipanga safari leo nakuja, nitakuja au njoo Nairobi nikutumie ticket, kaambia hapana mimi kazi imenibana. Jumamosi nakuja. Ikifika Jumamosi tu pale inaingia sababu. Umeona sio ni nini bwana? Afa akasema sasa siku hiyo babake amekuja kutoka Marekani, kuja pale kumtembelea. Umeona baba amekuja, je nimpikie sio nini? Anampikia sio makaroni, hata makaroni, sio makaroni yale. Makaroni yale, makaroni sijui sijui matabitambi yale. Umeona nampikia mimi napiga baba napenda sana nini. Umeona nampikia nini hivyo. Anasema leo hapa nipo kwenye jacuzzi. Naoga kwenye jacuzzi hapa. Nimeweka maua maua nini maji yanachemka. Naambia eh? Ah.
Bwana.
Ongea basi na babako mkwe. Naambia hamna, naogopa ogopa. Ningejua ningeongea naye.
Alafu utakuta labda baba mkwe akampa mchizi tu jamaa.
Mchizi tu mwanangu umeona?
Unajifanya unaongea na baba mkwe, kumbe unaongea na jamaa tu.
Ongea na baba mkwe nini? Sasa mikawa vile simeenda. Sasa mchizi mwanangu anasema sasa siku hiyo anasema nani amekuja hapa nyumbani Alex? Mpaka ndani ana walinzi wawili jamaa Sidoni. Ana bodyguard wawili.
Alikuwa anakutengenezea imagination kama jamaa anatoka White House nini eh?
Mpaka wakaja pale kwake ndani pale umeona. Kuja sio ni nini mimi siwezi bwana analazimisha nini. Umeona ananiforce kunihagi sio ni nini. Wale walinzi wamekaa majitu makubwa. Mabodyguard hao. Sio ni nini mimi sitaki bwana huyu mtu sio ni nini. Anambia hamna bwana hivi na hivi, mimi nampampa moyo. Sasa siku hiyo akasema anambia Esco hapa na drive lakini naona kama kuna gari nyuma inanifuatilia.
Anataka kumteka.
Gari anasema sielewi kile ninavyoenda. Mimi nikamwambia ongeza speed, na mwambia ongeza speed.
Oi, oi,
Oya. Naambia huwa mimi nikana mimi nikaamini.
unambaka.
Nikaamini kweli kwamba huyu mtoto
Na ukiongeza naye kwenye simu kama gari kweli anasikia kwenye gari.
yani nikaamini ukweli itakuwa atakutekwa huyu.
Hapo utakuta labda aliweka simu kwenye feni, akawasha feni na nini.
Huyu atakutekwa huyu. Ambaye mimi nikidrive kuna gari nyuma inanifuatilia.
Aya.
Sielewi nyeusi, mimi nahisi Alex huyu. Umeona, nikamwambia ongeza speed. Kama hapo kuna watu barabarani ukapaki sehemu. Anasema ni nje hapa, yani hii njia ninapoenda umbali wake kama wani hawa. Afu hii njia kama kuna mapori mapori, kuna nyumba. Kwa hiyo yani sielewi, yani nikabonga, asemaje? Nikiongeza speed, yeye pia anaongeza speed. Nikipunguza pia anapunguza. Nikasema do mtoto anatekwa leo mtoto huyu. Anafanyaje?
Hapo unaanza kuimagine labda uende ukata ukamuokoe ukamnasue.
Anatekwa. Nitokea pale kama Spider-Man nini, nifanye ukombozi pale.
Akasema kaenda akasema nimekuta sheri hapa, akaingia. Ndio ile gari ikafanyeje?
Ikapita.
Ikapitiliza. Alafu akatumia message na Alex. Ambaye akamwambia kwamba ndio kwanza inaanza, yani kama mchezo Picha linaanza sasa.
picha ndio linaanza.
Umeona?
Deki.
Alex anamfuatilia. Sasa mwanangu, siku hiyo nimeenda kushuti kitaa changu. Hiyo ilikuwa ni hapo jua? Hiyo ilikuwa ni Tandale. Niko na OG Tandale hiyo ilikuwa, maana Tandale imeenda mara mbili. Hiyo kwa imeenda Tandale mara ya pili. Sasa kitaa changu. Naona Maki akawa anasema naona kama vile na mageni kanipigia. Sikupokea. Nikatuma message kwa namba yake kwamba wewe si mimi hapa, si ni nini? Mimi hapa ndo Alex. Umeona eh?
Namba ngeni yani.
Yaani namba yake yule mwanamke imetumwa message. Umeona mimi ndo Alex. Sasa atakuja kuhalisia. Sijui how sweet I am, sijui nini. Umeona kwamba mchizi kwa nini ni yani yeye, yani mimi yule mwanamke atanihadisia kwamba mchizi ana utamu gani. Umeona? Si la besi ile bifu yani la Kiingereza.
Kwa akakufuatia.
Si ni nini kama jamaa, afu alikuwa anaelezea huyo yule demu, yule mwanamke alivyoelezea kuhusu yule Alex kwamba ni mtu fulani mafia nini, anakuwa na bastola.
Mafia.
Akasema kwa hiyo akapiga simu huko Bongo nini kwa wauni huko akaja kaniteka. Akasema mbona sasa si enjoy hizi mahusiano mbona naona kama tabu.
Yeah.
Alafu ukiacha hapo kila Jumapili, Jumamosi akipanga safari kuja huku na ndege labda. Ananiambia ulizia basi hata bei ya hoteli hapo Serena nini Hyatt. Najua anakuja Hyatt nini Doni nini. Hamna lolote. Mara baba amenikataza.
Vikwazo kila kipanga safari vikwazo.
Mara baba sio maka anasema huyu Alex na familia yao ni family friend. Kwa hiyo inavyoonekana baba yake na baba yake Alex wameongea, huyu mwanamke na yule Alex waoane. Kwa hiyo kama vile baba kwa upande wake yuko peke yake. Kwa hiyo babake kama anamkataza ambiwa eti. Umeona hamna baba amenikataza sijui nini. Afu leo kuna party imeandaliwa familia kina Alex na familia yetu. Umeona kuna party imeandaliwa hapo watakutana sijui nasema kwa hiyo leo kwenye party leo ndio umekutana hapo. Ndio akafusiwa hata pete akavalishwa huyo.
Hapo roho yani wewe huna amani yani.
Mara siku ya saba sijui kwenye party jamaa akaenda na pete eti. Akapiga goti akamvalisha pete. Watu akakataa ambiwa. Ambao simtaki.
Unajua kwa kutengenezea mazingira kama yani kutengenezea picha kama movie yani.
Sasa
Kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye movie unakutana navyo ndo anakutengenezea kwenye maisha halisi.
yule kawa kashaona akaona mbona kama siwezi kufanya yani siwezi kuanza yani huyu mtu anamdanganya. Mwisho wa siku tu itakuwa uongo ni uongo, yani uongo una mwisho wake.
Uongo hauna mwisho.
Kwa wakati anatafuta namna ya kuni escape. Sasa mimi najua kubembeleza. Nabembeleza mimi unajua.
Wajifanya uleta utanga.
Nabembetulia bwana, unajua nini sitaki kumpoteza. Kumbe na yule kishaona hii issue ngoma itakuwa ngoma ngumu.
Awe. Yeah.
Inabidi muescape huyu.
Jamaa kajaa kweli yani.
Ni muescape huyu Esco. Lakini mimi sielewi. Kwa maana kaa kama mazingira kama baba yake sio nini ili mimi niseme basi kavipi wewe?
You give up. Kata tamaa.
Endelea naye tu huyo mtu. Akasema bwana nika vipi bwana mimi Esco bwana mimi tuachane tu maana isha kwa tabu itakupa shida wewe itakusababisha matatizo. Sababu namjua Alex alivyo. Kaambia hamna bwana sio mimi sielewi bwana mimi.
Wajifanya komando mimi hawezi kunisumbua huyo.
Mimi sinajua bongo nyumbani hapa. Bongo nyumbani mgeni foreigner atasumbuaje? Kwa hiyo ni story ambazo nyingi nyingi nakumbuka ambazo nilikuwa nakomaa.
Yeah.
Sasa hiyo siku ndio hiyo siku ya show kitaa changu. Jamaa kumbe eti jamaa akatuma message mfanyakazi dereva wake. Si Juma si nani. Kwamba da akatuma message bwana mimi hapa mimi mtu fulani ninavyokuambia hapa huyu mwanamke ana hali mbaya sana anatembea hospitali. Umeona?
Unatumia wewe message sasa, unapewa taarifa.
Anatoka damu nyingi sana. Umeona? Kwamba mchizi kambaka.
Wewe. Alex huyo.
Kambaka. Kambakia njiani kena na walinzi wake wale. Twa nini jamaa walinzi nini?
Ha.
Walinzi wakamshika yule dereva wake yule. Dereva hawezi furukuta. Kutoa shaba ile kumwekea mchizi hapa tulia. Walipata vizuri mwanangu hapo. Tulia, tulia hivyo hivyo nikueleze. Tulia tulia.
Oh, yeah, pati hujainisimulia hiyo eh?
Ndio nakupa sasa hiyo party hiyo.
Hujainisimulia hiyo.
Subiri tulia vizuri kama kutulia kawa kutulia mdogo wangu.
Sawa.
Wakafanya hicho kitendo kibaya.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo alimuingilia bila ridhaa yake. Umeona kama maumivu makali, ana bleed nini.
Anamwaga damu.
Ah!
Mimi siwezi. Sasa nimekumbuka kumbe huyo alikuwa na dada yake, yeye na mdogo kwa tatu. Sister yake sijui naye yuko Ethiopia sijui. Lakini baada ya kusikia tukio hilo ibidi aje Nairobi. Sister yake ni mtata balaa, sister yake. Na mpaka amchukia balaa Alex, most wanted, yani bifu bifu. Alafu baada ya kufanya hivyo sasa, chizi ambaka akapanda ndege kwenda Marekani. Kwa hiyo hapo wakati anatumia message ndio akafanya hicho kitendo. Umeona? Kwa hiyo yule mwanamke aje kunihadisia mchizi yukoje yani. Umeona pale vizuri? Sasa mimi nikaona da kumbe kweli mimi nikanikata ile. Umeona? Kumbe alikuwa anafanya hivyo tu.
Unaumia kwamba mpenzi wako kabakwa.
Mimi sasa nikasema alikuwa anafanya hivyo ili mimi nifanye mwisho wa siku ni give up nini? Nijitoe.
Bado uelewi.
Bado sielewi.
Mtanga unajifanya umewaka.
Nimewaka, Kama tueliki.
Umependa. Bwana we.
Nikamwambia tulia, basi kana pigia simu niliaje nini? Hamna shida. Sasa mimi nikawa unajua nikajua huyu kama amemfanyia hicho kitendo. Kwa kuna uwezekano hapo akapata maradhi, akapata mimba. Kwa hiyo nikamwambia fanya mchakato, kuna inabidi ukanywe dawa ili uzuie kama ni mimba isiingie.
Ukageuka kuwa daktari wa watu mapema.
Mimba isiingie hiyo. Kwa unajua kinga ya mimba huyu Alex ndo hawezi kubali kumwacha mtoto wake.
Yeah.
Umeona? Eza kaamua awe naye.
Yeah.
Mimi nikamkosa huyu mwanamke. Hiyo ni mwaka juzi lakini jamani.
Sawa, tunaelewa ni throwback.
Kitambo sana hiyo. Basi bwana hivyo muongea naye nini, basi akaanza kuwa sawa, naumwa sijui nini. Mara usiku hapa napokuambia damu zatoka hospitali, naumwa siku hizi, sijui kama naweza nikapata mtoto sijui nini. Vitu vingi vingi. Na mimi sielewi, nimeeleza bwana tulia bwana Pole bwana, najua zile utakuwa sawa usijali.
Baby pole bwana, utakuwa sawa.
Bwana hamna mimi sijui nini.
Najifanya lover boy hapo.
Mimi naomba bwana yaishe tu wewe na maisha yako, mimi sielewi. Umeona? Sielewi. Basi bwana akanambia eti kapata mimba.
Bwana. Aha.
Akanambia kapata mimba. Kapata vizuri bwana hapo. Kapata mimba.
Kibendi.
Ndio vitu vingine vya ajabu sana mwanangu.
Aha.
Ambaye tukapata mimba. Pata mimba nini? Mimi sitaki bwana kuzaa naye si nini. Wewe akataka hiyo mimba itoe. Umeona? Mimba itoe sasa tunapanga sasa. Nikamwambia sasa wewe chagua unywe dawa au utumie njia nyingine. Bwana kuja na rafiki yangu nesi, daktari tuongea naye aje nyumbani hapa aje kufanya hicho huo mchakato. Juma ngapi? Jumapili, ambaye nawaza kweli hicho kitu si nini. Umeona si mimba si na miezi miwili si kwaje. Nawaza hicho kitu kwa kweli yani da. Nafikiria si itakuwaje. Ambua ndo siku hiyo akaja huyo ambiwa hapo nyumbani kwake huyo daktari rafiki yake huyo wa kike. Amba kuja kufanya hiyo tukio hilo. Umeona?
Kuja kumfanya wafanya abortion sasa.
Tukio linafanyika hilo tukio, siku tunafanya kipindi kwa mimi na watu.
Ilikuwa ni show gani? Blender ilikuwa?
Tutafanya story.
Ah, okay. Kipindi kile watu wamekuja.
Tunafanya story pale mimi na watu tunafanya story pale. Mimi nikishika simu na naambiwa na baada ya muda na kimya. Basi na Facebook. Facebook ile akaunti yake Facebook ile. Akaja yule daktari mbwa. Mimi hapa mtu fulani.
Doctor.
Nakwambia hapa Lisu, yani mambo yashabadilika, mimi hapa nataka nikimbie sijui nini. Huyu hapa anabidi sana. Sijui nini, hali imekuwa mbaya. Mara babu baada ya muda mbwa anapokuambia hivi kafariki.
Kafa.
Mbwa kafa.
Bwana.
Kwa hiyo ile abortion ilivyoonekana nini imekwenda vibaya.
Imeenda vibaya.
Kabidi sana nini? Kakata moto. Kaenda kwa Sagodi.
Sasa unajua vinachekesha lakini vinasikitisha.
Oh, nikapagawa. Kapagawa kwa baadaye inakuwaje tena mtu amekufa nini?
Kafariki jamani, una msiba mzito.
Mzito. Na hapo baada ya kuonekana kwamba jamaa amebakwa na Alex, babake ilibidi alipanda ndege kumfuatilia Alex Marekani.
Akamwashia moto.
Kwenda yeye pale akapiga simu airport kwamba asipite huyo. Kwa kesi. Kati babake Sidoni ambiwa naye.
Kama movie.
Babake mtata Mwethiopia huyo na huyo Alex Mkenya huyo ambaye kafanya tukio hilo. Sasa mimi nawa Oya, nikajua basi mimi kikweli kwa sababu nilikuwa najua ni mtu ambaye yuko real. Yaani najua kafa kweli.
Kajua kafariki.
Afu Mungu anapanga drama, afu asahau. Yaani si kipaji chake asahau.
Yaani ni kama aliandika script yani.
Kwa hiyo akafanya hivyo akajua huyu sasa hapa.
Ndio mwisho wake yani.
Hapa ndo nitampoteza, sisi kuwa naye tena.
Nakumbuka hiyo siku sasa nakuta ndugu yangu huna hali.
Sina hali.
Hali dhofu.
Ila sikulia mpaka wasema oh uko nalia.
Umepata msiba. Lakini no, ulikuwa una raha lakini ulikuwa umenyong'onyea baada ya kupata taarifa za msiba.
Ilikuwa sina raha.
Unakumbuka ulichoniambia?
Wewe kwa mfano wewe upate taarifa ya msiba mtu ambaye umemzoea.
No, unajua mimi nilikuulizaje? Nikuuliza umpata taarifa wapi? Unajua kwanza hizo story nyingi mimi nilikuwa sizijui hapa katikati, matukio tukio.
Sasa si nyingi hizo.
Of course matukio ya wakati mmeanza ulinionyesha tu picha. Baada ya hapo mambo mengi yalitokea katikati, tuliongea kidogo yeah.
Mkaongea na shemeji yako.
And then kuna mengi yaliyotokea. Nakumbuka issue moja tu ya kwamba alikuwa anataka kutekwa ndio ulinisimulia. Mengine yote nilikuwa sijasikia, ndo najisikia leo yani.
Kutekwa.
Sasa nikakuuliza wewe taarifa za yeye kutekwa umezipata wapi? Ukaniambia nimetumia message na mtu ambaye ni rafiki yake. Rafiki yake alikuwa anaumwa nini? Ukaambia tu kaugua ghafla sijui ni nini. Ukunipa story ya kwamba amefanya abortion.
Alikuwa atawafanya abortion ndugu yangu.
Umeona? Eti kafa.
Kafa.
Nikasema inawezekanaje?
Ghafla.
Yaani mtu augue, of course inatokea, inaweza kutokea mtu akaugua ghafla akafariki. Ni kweli inawezekana. Lakini yani story yako ikawa bado inaingia akilini. Mimi pale pale kama unakumbuka nikwambia mwanangu hapa sio mchongo sio huu.
Yeah.
Yaani nakumbuka ile siku umekaa umeshinda una amani. Nakumbuka imefika jioni.
Sikuwa na raha hata makula kwa sina.
Imefika jioni nakwambia twende tukale.
Mwanangu.
Bwanangu utaniletea tu chakula bwana, mimi sijisikii hata kutembea.
Wewe sasa fanya hivyo bwana. Nilikwambia tu mwanangu, sipo katika mudi nzuri wewe.
Oya, sijisikii bwanangu. Ah, acha ulisemaje?
Sikuwa hivi.
Sijisikii bwana. Umejikunja kwenye kona ya chumba.
We. Najikunjaje kwenye kona ya chumba? Nilikuwa niko na
Eti sijisikii mwanangu. Da, utaniletea sijisikii hata kula. Mimi tukaja nyumbani nikamsimulia Baby Sky na Sky President na CEO. Nikamwambia wao wenyewe wakasema huyu ni catfish. Huyu kadanganywa.
Yeah, sure.
Hakuna story kama hiyo.
Yeah.
Kwa sababu hata wewe kitu ambacho ungejiuliza haraka haraka. Mimba haionekanagi kwa siku moja.
Yeah.
Mtu akibakwa leo haiwezekani tu kajulikana mimba hapo hapo.
Mimba, yeah, for sure.
At least wiki mbili nafikiri, sijui wiki moja na siku kadhaa ndio ujauzito unaweza kuanza, ukipima unaonekana.
Yeah.
So hapo hapo tayari ulikuwa unajua story imetengenezwa.
Pindua pindua,
Kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nakuuliza siku zote, ushawahi kuongea naye kwenye video call?
Sikuwahi.
Ukaniambia hapana bwana, anasema sijui nini. Na wewe alikuwa anakutengenezea mazingira ambayo anafanya uamini kwamba ni yeye, ila tu labda ndio hivyo inashindikana namna. Lakini kiuhalisia mtu anayekupenda kweli hawezi kujificha. Kwa huyo hakuwa doni wa nasema unasema hadi kuja kumgundua.
Yeah. Misha nilimgundua na sasa nilimgundua nikanishamwona video call ikoje, iko wapi na anafanya nini.
Yeah.
Nikuja nikamjua kwa sababu kipindi kile alivaa uhusika wa kwake yeye, uhusika wake, alivaa uhusika sio binamu yake.
Kote akawa anakuchezesha huko.
Kwamba naongea na binamu yake.
Dokta yeye.
Dokta yeye. Kwa hiyo kuna watu watatu, yeye, binamu yake, dokta. Umeona? Maana eti binamu yake siku eti binamu yake siku eti na Alex pia.
Alex pia. Kuna Alex pia hapo.
Binamu yake ambaye anitongoza eti. Ili before kufariki hapo anakaa Mombasa binamu yake.
Baada ya kufariki.
Eti akaenda Mombasa ambaye anitongoza binamu yake. Si ni mimi najua upo na huyu dada yangu, lakini mimi ndo chaguo lako. Chaguo ni mimi, wewe ndio huyu amekuja kupitia mimi.
Nakukubali.
Mimi kwa ndo nafanya kazi sijui Bahrain huko. Umeona? Alikuwa anakuja kuja kununua bidhaa. Kwa mimi nilikuwa namuonyesha maduka nini huku Bahrain. Kipindi hicho mimi ni shabiki wa SNS kitambo, nikana kuonyesha namuonyesha wewe.
Sasa huyo ndo yeye sasa.
Umeona na wewe namuonyesha yeye.
Kwa hapo alikuwa anataka kama ungejaa huku huku apindue akuhamishie huku sasa.
Huku apindue. Kwa hiyo kwa kumbe ni hivyo unaona?
Alitaka attention yako la kwanza.
Huyo ndo yeye sasa. Mimi sina sasa mimi unajua mimi sina ile mambo mengi. Akasema kwa nini wewe ndugu yake wewe tukampindua dada yako?
Kwa kweli huwezi kufanya hivyo.
Kwa nini umpindue sister yako wewe?
Yaani hata kwenye wapo wanaweza kufanya hivyo, lakini kwenye hali ya kawaida haiwezi ukamsaliti kwa
Huwezi. Akasema huwa anazingua wewe, mimi nimpindue sister kwa sababu yako. Siwezi. Nikaa nakaekaza. Sasa kuja kufa hivyo nini ndio mambo akipita pita amekufa kimya kimya. Yule bibie bwana.
Binamu akaja sasa.
Yule bibie siku hiyo sasa tuna chat. Na binamu pole si nini nini. Kana sasa zingaze chat zile. Kaambia sema kitu kimoja. Kamwambia, nyinyi mshanisanua hapo kipindi kile.
Kama umetapeliwa. Maana kwanza kabla unajua kilichofanya tugundue baada ya kugundua kwamba hii sio sawa.
Kumbe
Nakumbuka Sky siku akasema tuingize zile picha Google.
Ikatuletea kumbe ni mwanadada wa Ethiopia huko, afu ni maarufu, ni star yani.
Superstar. Followers kibao Instagram.
Followers kibao eh. Kwa hiyo alikuwa ana download picha kwenye page ya huyo dada, anakutumia wewe.
Oya, hiyo picha mwanangu chomoki mwanangu, hiyo picha mwanangu bonge moja la mwanamke.
Mtoto wa Kitanga ukajua si nimezama sasa.
Hiyo picha bro uchomoki.
Uka apply utanga wako wote. Si umejifanya
Huyo alikuwa anambembeleza huyo. Alikuwa anambembeleza.
Bwana wewe.
Usiku tulia nini.
Nakumbuka kipindi kile mnaongea mpaka kuna kucha.
Na yule sasa akazoea yale mazingira. Na yeye akawa ni anaenjoy vile usiku nini, nampa muda wangu nini, sio hata kulala mwanangu.
Yeah.
Kwa sababu yake yule mtoto.
Bwana bwana.
Kumbe sie akituma picha nikiangalia na nimeliwa sana.
Kumbe waliwa hujui wewe.
Akituma picha nikiangalia picha kama tofauti, lakini naona bwana ilikuwa ni yeye, labda picha tu aje nimuone sasa live itakuwaje.
Pote pote pote.
Kwa baada ya kufa zile sasa nikasema je, hii namba ya huyu binamu nimfuate. Kama vipi shwari, mnaendeleaje? Sasa anavochat uandishi ule ule.
Ule ule. Hapo ndo alitoa boko sasa.
Kaambia wewe bwana, kaambia wewe unanizingua. Kwa hiyo unajificha nini? Wewe useme tu. Umeona? Hamna si nini. Sasa mimi kawa najifanya hamna noma, wewe funguka tu mimi.
Yaani ukamrahisishia mazingira asione kama ni big deal.
Yaani mimi kwangu hamna shida kama ukiwa ni wewe ukiwa fresh, mimi kwangu amani tu, hamna shida yoyote. Wewe sema tu.
Yeah.
Wewe kuwa mwasi fiche fiche. Sasa siku hiyo nampiga nikipiga audio call hapokei. Kwa sababu sauti naijua. Na kwa kipindi kile nakupa namba wewe, tunaangalia kuna baadhi ya rafiki zetu kule Kenya.
Kaambia hebu check huyo.
Tuchekie huyo nini. Asema huyu yupo Kenya, mara yuko wapi? Kwa baadaye kuja sasa kaona kwa sababu Yesu kwa noma, akaja kujionyesha sasa yeye mwenyewe.
Okay.
Bibie ni Mkenya. Sio shombe. Umeona? Sio shombe. Rangi tu nyeusi. Yuko Bahrain. Anafanya kazi na ndani. Unipata? Ni mfanyakazi wa ndani. Kwa kipindi chote hicho anafanya mambo hayo, akisema yupo Kenya. Hayupo Kenya, yuko Bahrain huko.
I see.
Uarabuni. Anafanya kazi za ndani. Naongea naye pale video call namuona sasa yeye mwenyewe. Kaambia kwa wewe uko afikiria kufanya vile. Hawajua kwa sababu wewe ulikuona unapenda wanawake
Mashombe mashombe shombe.
mashombe wenye hela, wenye wadhifa fulani.
Ah.
Kwa hiyo nikasema mimi nikija kama hivi nilivyo huwezi kunikubalia.
Hapo ndo alizingua. Utanikataa. Yeah.
Kwa hiyo nikaamua kutumia njia kama hii. Sasa unajua kuna siku ilikuwaje? Kwenye ile Facebook yake kuna picha kwa imewekwa pale profile picha ndio yake yeye. Nikamwambia huyo nani? Akasema kazini wangu. Nikamwambia wewe sikuwa naye. Nikamwambia mimi hapana, wewe so hizo sio type zangu mimi.
Ah, kumbe ndo yeye.
Ndio yeye kama mimi hizo.
Kaopa, unajua ashanikataa huyu.
Yeah. Na hapo ilikuwa ameshatumia zile picha zake zile. Najua ile shombe shombe. Akaniambia kwani kwa mfano huyo angekuwa ndio yeye, huwezi kuwa naye. Nikamwambia mimi sio vitu vyangu hivyo.
Akafa moyo maskini.
Kwa hiyo kumbe
Sema kwa namna moja nyingine mimi namuelewa afu namuonea huruma kwa sababu unajua watu waachane na hii dhana kwamba mapenzi sijui pesa na vitu gani.
Yeah, sure.
So michongo hiyo.
For real.
Mapenzi ni kuelewana, mkielewana mnaenda, au sio? Na unajua kuna zile kwamba yeye alishajua unataka nini, lakini bado akataka kulazimisha kuwa na wewe. Yaani unataka type ya mwanamke gani, au sio? Kwa akaamua kuingiza ile type ya yule mwanamke ambaye anajua wewe utamtamani na kumpenda, akaleta na kigezo cha pesa.
Kwamba nitakuwa naye cha pesa.
Kigezo cha pesa ambacho mimi kwangu nasema sio, hakina maana.
Mimi nimeshangaa.
Unajua kinachomata ni mapenzi. Hiyo ndio hivyo. Naelewa feeling ambayo ulikuwa nayo, ndio maana kukuchezesha huo mchezo wote.
Oya.
Ila tu alichonifurahisha ni kwamba story yake inaunga.
Oya. Yaani kwamba ni kwamba nilivyoona kazi anofanya na yeye mwenyewe jinsi alivyo na story yake. Oya ana kipaji yule.
Noma.
Yaani kachezesha picha mzee muda wote sijagundua.
Sasa anafanya kazi saa ngapi?
Mwanangu, maana nikana shangaa. Kumbe yule unajua akakuwa siko bored.
Yeah.
Kwa hiyo nataka tension yangu ile usiku nini. Kabla kule kama wewe uliamua kunipoteza mimi muda. Kuchukua yani ulichofanya jana kosa kubwa sana.
Yeah.
Umeona mna bwana, kwa sababu wewe nilijua tu mimi nikija kama hivyo nikija.
Unajua ni bora kuwa mkweli, au sio?
Kuna siku nakumbuka ile picha si Facebook pale unasema huwezi kuwa naye huyo. Sio type yako. Niliumia sana siku ile. Mimi kaambia kwanza lengo langu ni kwamba nilikuwa nataka nikujue wewe ni nani. Shakujua. Kwa hiyo usitegemee kwamba eti mimi na wewe tena tutakuwa basi ni nini tuanze kuendelea. Ndio hapana. Kwa sasa kwa hiyo akajua sishamjua, akataka eti mapenzi yaendelee tena. Of course sauti kama imezoea sauti ile. Yaani sauti kwa shaizoea.
Nilikuwa nakuliwaza.
Kwa hiyo kwa nikiongea naye ile
Sauti ilikuwa ya kukosha wewe. Ah, swalala.
kunikosha wapi sema chochote nyewe hamna.
Kumbe waliwa.
Kunikosha wapi ndugu yangu?
Kumbe waliwa shehe.
Nimeliwa sana. Kwa Kwa ndo hivyo na unasema na basi akaniambia ngoja basi leo nikutumia hata hela ya nio, hata ya lunch. Hivyo sasa hivi kaniambia fresh tuma, akasema kwa sababu kwanza ulichukua muda wangu mwingi sana, MB zangu zimeisha. Wewe fresh wewe tuma. Akatumia 100,000. Hiyo nikale lunch. Kaambia hata kama utumie laki yako kwenda kula lunch, lakini ule ukaribu si mahusiano ambao unataka haiwezi.
Kitu ambacho nataka tujifunze, pesa haiwezi kununua mapenzi.
Kabisa.
Yaani mtu kama hakupendi hakupendi tu. Unaweza ukampa fanya nini? Mwisho wa siku ya.
Na nimemjua jina lake halisi namjua, akawa kwa sababu namba yake nilisave. Kwa baada ya kujua nimemjua mimi na sina noma, akawa na post status kwao Kenya kwa mama yake, ndugu zake nini. Kwa hiyo nikawa namjua nini. Lakini mwisho siku ndio aliamua kunifanya hivyo. Niliumia kusikia amekufa kiukweli. Ile siku ambayo anasema jamaa amebakwa, binti amebakwa.
Ulilia sana. Ulisikitika sana.
Usisikitike.
Ulisikitika sana.
Wewe ile siku
Sababu bora kuniambia mimi story kipindi kile.
ile siku ilikuwa of course ndefu. Ile siku kitaa changu pale Tandale naambiwa ndo anabakwa. Wewe.
Ulijasumu yani.
Yaani ilikuwa hata muda unajua mimi kwa mimi nikiwa sina, nikiwa labda nina stress, kazi kufanya kwa ufanisi siwezi. Lakini sasa hii nikisema ni show ya mtaani huko. Nilifanya ile show
Kwa vibe la kutengeneza, la kuigiza.
la kutengeneza. Hiyo show nitakuonyesha hiyo siku, nitakuonyesha hiyo show. Nitakwambia hii show hii tuna shoot hapa. Tayari hapa na taarifa za kubakwa mtu. OG alijua, mwadisia yule director. Kama mwanangu ninavyokuambia yule mwanamke make peko na yule mwanamke ambaye ipo na nini yule. Jamaa akamfanyia hivi bwana. Jamaa hii basi nikajikaza tu. Lakini mzuka wa kazi haupo kabisa. Umeona? Kwa hiyo matukio ni mengi sana, ni baadhi ambayo kidogo ni makubwa makubwa, ila kuna mengi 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 hapa katikati nini, umeona?
That's right.
Kila akipanga kuja itilafu inatokea, mara baba kazuia, mara kuna mzigo anakuja na kwenda kupokea, mara sijui nini.
Mambo yana bounce. Baba kazuia. Yeah. Yeah.
Sikuwahi kumuona kwa video call, natumiwa picha sana, picha ambazo hazifanani. Umeona? Hawa ni macatfish.
Nafikiri somo kubwa ndo hilo. Unajua macatfish wapo na kuna show, hii show iko MTV.
Yeah.
Na mimi ni miongoni mwa watu ambao tumekuwa tukiangalia sana, na naweza kusema hii show ime mwenyewe ilinifundisha vitu vingi sana. Kuona kwamba kuna watu, kuna mwingine anakudanganya kumbe hata sio mwanamke.
Yeah. Kweli.
Mwanaume. Yaani anakuchatisha siku zote anakusumbua kumbe ni mwanaume mwenzako.
Yeah.
Hawezi kukupigia simu, mnaishia tu kuchat message. Alafu anakutengenezea picha ya kuamini kwamba yeye ni mtu fulani na nini, anakupenda sana na nini.
Yeah. Fulani,
Kuna wengine wanafanya kwa ajili tu ya kuwazingua watu. Sasa ile show ya Catfish unajua wanakuja kuwatafuta, wanakutanisha sasa. Baada ya hapo unakuja kushangaa, he, kumbe nilikuwa na chat na mwanaume. Unaona?
Yeah.
Somo la kujifunza hapa ni kwamba mitandao ikitumika vizuri ina positive impact. Kuna mahusiano kweli yanaanza mtandaoni na yanakuwa yana nguvu.
Yeah, for real.
Kweli kama mnafahamiana yanaenda. Sio kila mahusiano yanaanzia mitandaoni ni mabaya, mengine ni mazuri.
Yeah.
Lakini kuna mengine ni mabaya kama hayo, especially kwenye mitandao kama Facebook. Mimi ni mtandao ambao kwanza situmii Facebook. La kwanza situmii kwa sababu ni mtandao ambao siuamini.
Kweli mwana kule.
Yaani ni rahisi sana mtu kutapeliwa. Alafu unaonaga kama watu wengi ambao wako Facebook sio wao. Yaani hiyo unakutana na watu sana wanaweka picha za ambazo sio za kwao na nini.
Yeah.
Kwa hiyo na story pia nyingi ambazo unakuta mtu sijui katapeliwa wapi Facebook hivi, na wewe pia Facebook. Ikanifanya nianze kuiogopa Facebook. Ila kuna watu ndio hivyo wanatumia vizuri na wanaenjoy maisha. Lakini la kujifunza hapo ni kwamba mitandao ni kuwa nao makini sana.
Yeah, kuna baadhi ya watu wanaharibu.
Alafu siku zote usiingie kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko mbali ukiwa haujui hata anafananaje, yani hata hamjawahi kuongea kwenye video, just tu ni sauti.
Yeah. Mimi kutokea hapo nilijifunza kutokea hapo.
Ulitosheka na sauti ndugu yangu. Sauti ikakidhi.
Nilijifunza kutokea hapo. Kutokea hapo nilijifunza kwanza watu ambao wako mbali. Umeona, mtu anapokuja kwa mna chat lazima umjue. Umeona? Aidha ni mahusiano, sio mahusiano, lazima umjue. Umeona, hivyo video call nini, kwa sababu wengi kama hao wanakuwa yaani kujionyesha alivyo anaogopa sijui. Umeona? Anakuwa kama vile anajishtukia.
Yeah. Alafu unajua kitu ambacho watu hawaelewi, unajua ni bora muoneshe mtu wewe ni nani mwanzoni akukubali ulivyo kuliko kujificha ficha alafu baadaye ukaja kuwa disappointed.
Umeona? Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukinitengenezea mimi picha wewe ni mtu wa namna fulani, Siku nyingine nikaja kukuta sio vile ambavyo ulinitengenezea mwanzoni.
Yeah, for sure. Yeah.
Inaniathiri mimi pia. Kwa baadaye nitajikuta kama nakuchukia na nini.
Yeah. Yeah.
Kuliko ungenitengenezea yale mazingira mwanzoni kunionyesha kwamba mimi bwana, mimi niko hivi, naonekana hivi, picha zangu hizi, video hizi na nini.
For real.
Kidogo inakuwa inasaidia.
Yeah, kweli kabisa. Na mwingine hivi unajisikiaje unatuma picha ambayo sio ya kwako? Yaani unajisikiaje? Huyu ni kazi hiyo. Kwa ulikuwa na kazi ya kwenda kwenye yale mapeji ya wale wadada, kuchukua picha zile anatuma huko.
Ana download.
Ana picha anatuma huko. Tu kusema mimi ndio mtu fulani, anaogopa kujiweka wazi kwa sababu eti Esco anataka mashombe, anataka mtu mwenye hela, afu sio kweli.
Yeah.
Mimi sometimes kipekee tunafanya story zile, nilikuwa nazingua labda mimi napenda shombe shombe nini nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mwingine ni utani. Mtu akisikia anachukulia huyu itakuwa anataka mwanamke wa aina fulani, hawezi kunikubali mimi, sasa nampiga fix.
Sometimes watu nitakiwa waelewe hivyo, wasichukulie serious.
Yuko miezi miwili huko jue. Mesha hivyo.
Ya mbilinge mbilinge, mchaka mchaka.
Miezi miwili.
Msee.
Sasa sasa nikasema akitua bongo hapo mtatamba sana nini.
Yo, hii ni podcast ya Miyeyusho. Asante sana kwa kutusikiliza na kututazama. Tukutane tena kwenye episode nyingine. Tuna story gani? Tuna mastori mengi. Of course, kupitia hii podcast tutakuwa tuna share sana maisha yetu, yale yanayotuhusu sisi. Unatusikiliza kwenye interviews, unatutazama pia, unasikiliza kwenye stories hapa na pale, lakini kuna vingi hujui kuhusu sisi. So podcast ya Miyeyusho ndo sehemu kubwa ambayo itafanya utufahamu.
Yeah.
Chris na Esco, au sio? CreezFovors, EskoDonald. See you guys next time. We love you.